Ndugu yetu Bwana Emma, polisi wetu wa kata kwa niaba, ndugu zangu watumishi wa idara zote tulizotajwa hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Ndugu zangu, Mei Mosi hoye! Watumishi hoye! Ndugu zangu, ndugu mwenyekiti wa watumishi, ndugu mgeni rasmi, karibu kata ya Nyanungu. Ndugu zangu, mimi nimefarijika kwa kweli. Moja ya jambo ambalo nimefarijika nalo ni shughuli hii ambayo leo tumeifanya. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, hili jambo nilikuwa nimelitamani kwa muda mrefu sana. Nilipokuwa naona siku hii ya kwenu ya watumishi inapita bila kukutana kwa pamoja na kujadiliana na kuzungumza, lakini na kuburudika kwa ajili ya kuenzi hii sikukuu ya watumishi. Ndugu zangu, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, kwa sababu leo ni siku ya kufurahi, siku ya kula, kunywa na kuomba tuwe na uzima wa milele, tuendelee kuona mema ambayo yanakuja. Lakini kwangu furaha ambayo naweza kuisema kwenu ni kuwashukuru kwa namna ambavyo mmenipa ushirikiano kwa kila mmoja wenu. Kwa kweli ndugu zangu, tunapozungumzia maendeleo ya kata yetu ya Nyanungu, hatuwezi kamwe kujivuna bila nyinyi. Hongereni sana watumishi wa kata ya Nyanungu.
Ndugu mgeni rasmi, niliyesimama hapa ni afisa mtendaji kata ya Nyanungu na ni mwenyekiti wa umoja wa watumishi kata ya Nyanungu. Ifuatayo ni risala ya watumishi kata ya Nyanungu. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba tukio hili tunalolifanya kwa siku hii ya leo liwe tukio endelevu katika umoja huu. Ndugu mgeni rasmi, kupitia umoja huu tunakuomba wewe pamoja na wadau mtuunge mkono katika kudumisha umoja wetu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kutujalia na kuja kujumuika nasi katika alfa hii ya kuwa pamoja huku tukisherehekea sikukuu hii ya wafanyakazi.
Tuhitaji ni kwenda mbele, hatuhitaji kurudi nyuma. Na siku zote elimu ni kubadilika. Ndugu zangu, mimi niwashukuru sana kwa mtu aliyebuni mpango huu. Huu mpango ndio mpango wa kuwaleta watu pamoja. Na siku zote viongozi ni kuonyesha njia. Kiongozi kazi yake ni kuwaleta watu pamoja. Na mimi hapa nimefurahi sana. Na Mheshimiwa Tiboche, nikushukuru sana. Tangu tuliposhika nafasi hii ya udiwani tulisema hatutaki maneno yaliyokuwa yanaendelea Nyanungu. Na mimi nashukuru kwamba unatekeleza na wananchi wako wanatekeleza kwa vitendo. Muendelee kutuombea, kuiombea nchi na kuombea kata ya Nyanungu, ikiwemo na kata zote zinazotuzunguka. Kwanza amani. Amani, tuimarishe amani kwenye kata zetu. Kata ya Itilyo iko mpakani, kata ya Nyanungu iko mpakani. Naamini kwamba maendeleo tunayotaja kwamba tunahitaji kuona Nyanungu na Bwiregi tofauti na Bwiregi inayotajwa yanakuja. Walimu tulio nao ni watumishi wetu. Walimu ndio wataalamu. Walimu hao ndio washauri. Siku zote viongozi wetu wa serikali mliochaguliwa na wananchi, kazi yako unapoona tatizo mwalimu analo, muendee. Waswahili wanasema inbox, muendee. Pale unapoona kwamba kweli ni tatizo, nendeni mshauri. Tutumieni 80% kushauri.
Asilimia 20 tuiache kwa swala lile la kusema kukosoa. Sababu kukosoa wakati mwingine kuna maneno mengine yenye ukakasi. Kwa hiyo mimi naamini kwa kupitia nafasi hii na hafla hii mlioitengeneza hapa, mmeuleta umoja.
Usipime. Tunaye mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini Waitara, naye alitushika mkono. Tunaye, nimesema hivi, Nyanungu ilishabadilika. Diwani mstaafu anaitwa Mangenyi Lioba Masiaga alitushika mkono. Tunaye Nyanungu Sekondari kama taasisi alitushika mkono. Tunaye Mangucha shule ya msingi Makongo, jirani yangu alitushika mkono. Tunaye diwani wetu Tiboche yuko pale, yuko vizuri, alitushika mkono. Tunaye mtu mmoja anaitwa Nyagichwa, sio kwamba ana kichwa kikubwa, ni mfanyabiashara, ni Nyagichwa, alitushika mkono. Tunaye Kegonga shule ya msingi yuko na mkwalakwala, amevaa kama mheshimiwa diwani, alitushika mkono. Tunaye mwalimu yupo Itilio shule ya msingi anaitwa Mwalimu Shedi, yuko vizuri hapa, hata hajafika lakini yuko njiani, alitushika mkono. Tuna jirani yangu ana jengo zuri pale chini anaitwa Kingwendu Mwandulile, alitushika mkono. Jirani yangu hapa, si mmemwona? Kuna haja ya kumtambulisha? Mwenyekiti alitushika mkono mwakani ng'ombe. Pigeni makofi, mwakani ng'ombe mwenyekiti. Tunao madiwani viti maalum wa CCM walitushika mkono. Tunaye mzee anaitwa Munge Sungula anapatikana kwenye senta ya hapo, alitushika mkono. Tunaye mdau anaitwa Mgini Jacob, mkurugenzi wa Mara Online, alitushika mkono. Tunaye jamaa amenishika suruali anasema mbona hujanitaja? Tunaye Nyamombala mtendaji alitushika mkono. Sasa mtendaji kata, hilo jicho kweli nakutaja usiwaze. Tunaye mtendaji kata naye alitushika mkono. Bosi wangu elimu Kibito alitushika mkono. Tunaye kijiji Nyandage Nyamaza yuko pale chief. Ni mkorofi. Alitushika mkono. Tunao Nyandage shule ya msingi Chief Benedict alitushika mkono pia. Lakini bila kusahau watumishi, tumeshikana mikono. Tunaomba kupuliza haya. Makofi kwao tafadhali. Namna hiyo. Kuna mkurugenzi mmoja anaitwa Nyamsika, jirani yangu pale, naye alitushika mkono. Tunao mdau mwingine ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri. Sasa hivi ni mwenyekiti wa baraza la madiwani au? Maana mambo haya tu tunatamka vizuri. Mwenyekiti wa halmashauri wako ni vitu vingi, kuna wa CCM, kuna wa Chadema. Mwenyekiti wa baraza la madiwani jimbo la Tarime Vijijini naye ametushika mkono kwa kutupatia katoni za maji. Tunaye Jula muuza vifaa vya ujenzi maarufu pale Tarime mjini, naye katushika mkono. Hiki kichwa bana, memori yake imeshaanza kujaa. Hao yes, Joshua naye alitushika mkono. Kumbe nimemwandika hata hapo nimesahau kusoma jamani. Mambo haya. Joshua pia naye katushika mkono. Bila kumsahau JB Boke Jabiri. Kucheza mbali. Tunaye pia Wailanga naye katushika mkono.